Wale members wamevote for that resolution ya 99 na tulikuwa na threshold wa 107. Kwa hivyo tuwezi fanya uchaguzi.
Bwana, wale watu
Hiyo ndio sheria. Unajua tutaki kupeleka kwa
Sisi kwanza tukuwachagua.
Inafaa ipeperushwe. Hiyo ofisi ya cooperative inakataa watu wafanye uchaguzi. Sijui ni interest gani ambayo wako nayo.
Now kama mtaki tutumie sheria, mnataka tutumie nini?
Wakati mlikuwa mnatusomea hapo, hakukuwa na sheria.
Election.
Kwani election ni yenyu ama ni yetu?
Tupange laini.
Tukiingia hawakuingia na election, saa hii ndio mnataka election.
Nauliza.
Muchemi, usitupeleke vile umezoea kupeleka.
Huwezi kutuletea nonsense.
Kama
Tafadhali. Wale waliingia walikuwa na
Haya, laini.
Become like fools, lakini we have achieved. Pangeni laini.
Sasa si wamesema wenye wametumwa hakuna, tuna deduct hiyo namba. Kwa sababu si wamesema wenye wametumwa watolewe. Kwa hivyo tena hiyo 90 100 haiwezi. Hawezi kutuhangaisha hapa. Elections ifanywe. Wenye hawataki elections mkae huko. Wenye hawataki elections mkae huko.
Mami, election mnataka kuchagua nini na nini?
Tunataka kuchagua chairman, secretary, treasurer.
Tutafika huko hata kufanya nini? Lazima tupate 107 members. Basi kila
Na sasa hiyo tuliingia wangapi, Mr. Muchemi?
161.
Wenye yani si mmesema ilikuwa 161. 161 mmetoa proxies. Laini.
Tulie.
Wenye wataki the elections mkae.
Wacha wajipange Muchemi kwanza, wakimaliza kujipanga tutaongea.
Weka tu hapo nini na wewe?
Wenye waliingia.
Wako 107 sasa hivi.
Members mnasema ni
Sasa wewe unajuaje hatujafika 107? Umehesabu?
Ungekuwa umehesabu.
Kama ni yeyote ako hapa ndani.
Do you know?
Hebu tuhesabu.
Tupange line tuhesabu.
Kwani unataka laini aina gani?
Hii watu wote ni wa election. Mwenye hataki election yako kwa magari. Ni yeyote.
Wale wako kwa laini.
Tuhesabu.
Basi.
Yes.
Ungekuwa umehesabu watu, mtuambie hatujafika namba.
Yeah.
Pole pole namna gani? Kuri laini kwa ndo
161. Wao so wamesema tulikuwa 161. Alafu amesema wale wametumwa.
Mwende kwa laini.
Kwa hivyo tena
Unasema tuko kwa laini na tuko kwa laini.
Ni wale wanataka uchaguzi, wale wataki tunasema waende pale.
3. 4. Sema 4. Wewe mnashauti namba ndio tusikie. 7 9 10 11. 11.
Makanĩrĩra nĩgetha namba ũrĩa iroka.
Niko hapa
Mnafanya nini?
Na namba 7.
Wale members wamevote for that resolution ya 99 na tulikuwa na threshold wa 107. Kwa hivyo tuwezi fanya uchaguzi.
Wewe huwezi kutudanganya. Hatuwezi nini? Hatuna
Bwana wale watu
No.
Afisa huyu hapana.
Uchaguzi ni yetu.
Wewe taka kazi sitaki.
Rudia tena. Na mtupe hiyo namba. Huwezi kutuambia
Na hii majina iende Nairobi saa hii.
Ha?
Watu wote wamekubali.
Watu wote wamekubali elections, wewe ndio unakataa.
Usitumie matusi. Tafadhali. Usitumie matusi.
Hakuna, lazima tufanye uchaguzi. Lazima tufanye uchaguzi.
Kuhesabiwa turudishwe.
Threshold ni watoto wako.
Elections irudiwe saa hii. Tuna hiyo geti msifungue. Hatuwezi. Tuchague.
Hii watu yote, hii waja yote hawajafika 100 kweli?
Wanasema watu hawajafika.
Hawajafika hii wote, wewe hebu mulika huko. Hii watu yote.
Members. Haya.
Nimeongea na yeye.
Members.
Oi,
Members.
wewe sikizeni.
Haya. Tuwe na mkutano mmoja.
Hebu sikizeni hapa.
Members. Tuwe na mkutano mmoja eh. Haya. Nataka tuelewane.
Kama watu wote wamekubali. Hebu nyamaza. Huyo anaongea, kuna kile tumeongea, wacha amalize. Mama,
Mnanisikiza? Nipeni masikio eh. Members. Members. Mko sawa? Najua hamna amani lakini mko sawa. Kitu ambayo ni lazima ifanyike leo ni uchaguzi. Ni sawa sawa? Kwa sababu Madam Mary utatupea nafasi ya kuongea, kwa sababu wakati mmekuja hapa tumewestiwa time ndio wengine waende. Sasa ninasema hivi, si mmenipea nguvu ya kuongea kwa niaba yenu. Leo tunatoka hapa tumefanya uchaguzi Na pia wale ambao wako kwa ofisi hawakutumia hii threshold.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo naomba hivi tupange laini moja mpaka hapa, kuanzia hapa mahali niko tuende hivi tumalize procedure yote iishe, sawa sawa. Leo hauwezi manipulate kitu Mushemi. Mimi nakwambia leo. Haya, oi.
Lakini wapange laini wa pangeni laini tumalize.
Usichoke, pigeni laini.
Nataka watu wapange laini.
Kila mtu line hivi. Hivi.
Si laini inahesabu. Tupe procedure.
Tunahesabu kutokea hapa 1 hivi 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 mpaka mwisho. Hivi mwisho vile mmesema mpangane. Hakuna kusonga. Kama uko kwa line tafadhali hautahesabiwa. Ni ukae straight. Hapa hakuna line. Hapa ni moja. Nani kaka, hataenda line.
Even if you are an officer, we are not in the
Sasa wacha mimi ni control hao watu. Sasa wewe.
Hata mtu We are not in the nursery school. Nimeuza sukuma wiki ndio ninunue shamba.
Nyamazeni, nyamazeni.
Tuelewane.
Wewe rudi hapa na wewe. Wewe rudi kwanza. Ah, rudi. Wewe, sasa rudi. Harakisha haraka. Wewe mama Halima kuja.
Wale ni wa wapi?
Ona, ona. Sasa hii ground, niachie hii ground, madam.
Tumesema hivi, wakati tumehesabu tutaandamana na huyu.
Wacha Na nilikwambia tuhesabu na wewe.
Hapa nyuma yangu.
Sasa kuja tuhesabu.
Shosho sio kuja kwa laini.
Mtu yoyote mwenye ako nje ya laini itatupea kazi ngumu kuhesabu.
Na huyo mama naye anafanya nini? Wewe Eugene, panga laini na wewe.
Wale wako wapi? Panga laini.
Huyu mama mwambie atoka haraka kwa maji pale. Wewe mama harakisha.
We have said no.
Harakisha na wewe.
Wewe nimekwambia we are not arguing something. We are saying no.
Sawa.
Wale wako Mzee.
Nani anahesabu?
Ni
Muraya kuja wewe.
Wewe mama harakisha wewe. Yes. Harakisha utaurukiwa, utawachwa nje. Laini inafika mwisho mama.
2, 3, 4, 5, 6.
Media capture this thing. Mama Jero
Mama Jero amekaa huko.
8.
Umara nini? Amesema
Moja.
Amesema amehesabiwa huyu.
108. Tumebakisha. Wewe mzee ulikuwa kwa line?
Huyo amehesabiwa.
Haya, tumejaza quorum 107.
Mimi nimeuza sukuma nikanunua plot. Leo hii naambiwa sina plot. Lazima hao niwaondoe.
Wamekufa juu ya hii plot.
Sasa uchaguzi imekubalika.
Imekubalika.
Sasa mnachagua ofisi mzima.
Lazima ichaguliwe mpya.
Sawa.
Haya, mnyamaze sasa. The Lord has come.
Yes. Akuje. God is good. One time.
Ni alianza.
Nyamazeni.
Hata kwa viongozi ni one time.
Fanya. We are going to elect 5 interim people. Watu wangapi? Hao ndio watakuwa interim. Kwa ile transition. Then turudi, hao ndio watakuja wa organize, tukuje mkutano tufanye hiyo ingine yote.
Yes.
Sawa?
Yes.
Watu wangapi? Na one of the conditions should not be in asiwe kwamba kwanza ameongoza, tuache hao. Asiwe kwamba ameongoza.
Tunakubali.
Kwa sababu nilisikia hapa kesi mnasema ilitoka huko, hapo umetoka hapo. Watu fresh.
Watu fresh.
Sawa? Kwa hivyo tupate majina.
Arika chairman.
Asi chairman, tunaandika wanakamati watano. Wao wanakamati watano ndio wataenda kuchagua chairman, vice chairman, secretary na treasurer. Na mmoja atakuwa committee member.
Yes.
Majina. Tufanye hivi.
Ngoja niulize swali ndio tukue pamoja. Amesema
Watano.
Lakini katiba, bwana ofisa,
Amesema interim.
I want to clarify this so that when you go, you don't have those suspicions. Kwa hawa watu tano na
Nyamazeni kwanza tusikie tumalize mkutano.
Haya, sikizeni. Unajua katiba inasema watu wanatakana kuchaguliwa wakuwe watu ngapi kwa komiti? 9, si ndio? Sasa kwa sababu ni tuko katika mkondo wa kuchaguana, awaelezee kwa sababu yeye ndio ofisa ambaye hapo hapa kwa ground. The returning officer, why 5? Why not 9? Why 5 and not 9?
Ndio tunataka kusoma. Inasema where the entire committee is removed from office, the general meeting may decide or elect or fix a day of the election and to elect a entry committee of not more than 5 members to hold office for the period of not more than 90 days. Kwa hivyo ndio sheria anatumia.
Ndio tunasema hivi, wale tunachagua watakuwa kwa ofisi siku 90.
90 days.
And then they before, yani within the period of 90 days, alafu aite mkutano ili tuchague watu substantive.
Okay.
Tumeelewana? Eh. Na hiyo sasa hakuna pahali tumeenda kinyume na sheria. Kwa hivyo sasa nataka mtu anainua mkono na yule una propose must be a member, not a representative. Kama we ni bibi ya mtu hapa sasa umeng'oa, hapa hauko, kwa sababu tunataka mwenye kwa, ya? Imebadilishwa.
Sheria.
Kama imebadilishwa sawa, lakini kama haijabadilishwa,
Haya, tuendelee.
Tupate majina. Inua mkono.
Kaka James.
Kaka James ako na plot.
Haya, na mimi na propose na Makori.
Makori.
Moja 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 hivi.
Proposer yule anaitwa nani?
Naitwa Joseph Kilonzo.
Wacheni makelele. Ati unaitwa?
Joseph Kilonzo, plot number 116.
Joseph Kilonzo amepropose kaka
James.
His original names. Kaka James jina yake.
Those are original.
Kaka James.
Haya, kaka James amekuwa proposed na huyo. Who is seconding?
Sisi wote. Sema tu jina, sisi wote.
Unaitwa nani? Wewe ni member.
Unaitwa nani?
Ama uko ya mtu?
Beatrice nani?
Beatrice Waithera na second. Ana anatuandikia sisi. Haya,
Makori.
Makori.
Twende pole pole. Mimi ndio returning officer. Kwa hivyo usikuja hapa kuanza kufanya kazi ambayo si yako na kupatia nafasi. Makori, jina yako ni nani? John Njoroge. John Njoroge.
Makori nani?
Arika.
Arika.
Are you representing somebody?
Yes, three.
You told me nikijaza form you are a representative.
Wewe unakumbuka ile karatasi ulitutolea mengi?
That was a representative.
Huyo ni representative. Tunataka original.
Tunataka original mwenyewe. Kindly.
We are not arguing on that. Nataka you know, huo ni kurepresent.
Huyo ni wa kushikilia.
Mwingine?
Scholastica.
Umepropose ama?
Na propose.
That's all.
Ndio huyu Mutiga.
Gatson Motiga.
Alishakuwa kwa ofisi.
Kwa hivyo tutaki mtu ambaye amekuwa kwa ofisi.
Scholastica.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mary.
Mary nani?
Kayesi.
Twende pole pole.
Scholastica.
Twende pole pole. Mary Kayesi unataka?
Scholastica.
Scholastica jina lingine?
Scholastica Wamboi. Who is seconding? Nani ana second huyo?
Jina?
Garrison Motiga.
Garrison Motiga. Haya. Tuko na watu wangapi?
Mbaki watatu.
Si tuko na wawili. Mtu wa tatu. Mzee. Tuache kushinda hapa hapa si kwaya. Tuko na masikio ngapi? Mbili. Nimepatia huyu.
Alafu tunakuchagua.
Mary Kayesi.
Mary Mary Kayesi.
Unanifanya nini?
Mary Kayesi unaitwa nani?
Dr. Choki.
Dr. Choki. Ah, twende pole pole. Dr. Choki amesema Mary Kayesi, nani anamunga mkono?
Sema jina.
Lewa Ilimo. Mtu wa nne.
George Kimori.
George Kimori. Who is proposing?
George Kimori.
Unaitwa nani wewe? Margaret Kimani. Who is seconding? Nani ana second? Unaitwa nani?
Moraira.
Eric Moraira.
Philip Moraira.
Philip Mo.
Alafu Baba Karo.
Tuende pole. Ah, wewe umepropose moja wewe. Wacha wengine wa propose.
Inua tu mkono.
Tunataka umoja.
Haya, sasa mtu wa mwisho.
Saida Wangoi.
Acha.
Saida, Saida, Saida. Tumepatia huyu.
Nimepatia huyu.
Nani tumechagua?
Baba Karo ni nani wewe?
Wamama wawili na wazee watatu.
Tuko na Baba Karo wengi.
Gender equality.
Huyu tuweke huyu. Wewe ndio umesema ama ni yule?
Gender equality.
Sawa sawa. Amesema.
Wamama wawili na wazee watatu.
Unaitwa nani wewe? David Mungai. David Mungai ameproposiwa na nani? Betty Njoroge. Who is seconding? Moses Mau. Na wewe ni member. Mnataka tuendelee ama watano?
Watano.
Tukiendelea tutapiga uchaguzi.
Wacha tuone ya watano.
Lakini tukiwa watano au ni unopposed. Alafu tupige kura sasa.
Gender equality.
Weka gender.
Tufanye hivi.
Saida
Kama mtaona ni vizuri.
Saida.
Tubakie na hawa watano. Baada ya siku 90 tukuje tufanye hiyo.
Kwanza tuone. Kwanza tubaki na tano tuone.
Gender.
Wacha wale watano kwanza kuliko constitution. Wewe wacha tuwe na tano. Wacha tuwe na tano.
Tuelewane. Mkisema twende sita, tunaelewana? Tukisema twende sita inamaanisha tutaita kila mtu moja moja election, kwa sababu sheria imesema tupatiane watu wangapi? Sasa mniambie,
Wacha tuone kazi ya watu tano kwanza.
tumesema hivi, tuulizane hivi, wabakia watano ama tuendelee?
Wabaki tano tuone kazi yao.
Wacha
Tano kwanza tuone kazi yao.
Haya, leta hiyo majina.
Ndio.
Ni interim.
Yes, ndio.
Haya.
Baada ya muda tutaitwa tuendelee.
Tuone
Haya, sikia majina. Kaka James akuja hapa. Scholastica Wamboi. Scholastica. Mary Kayesi.
Tuone vile performance kwanza.
Kuje hapa basi. George Kimori. Na David Mungai. Haya. We, kaka. Hapa kaka. Kati ya hawa sasa wataenda wachague chairman, vice chairman, secretary na treasurer.
Sawa.
Kuna vice chairman.
Nakwambia sheria vile iko, wewe hiyo ingine unajua.
Au tueleze.
Chairman, vice chairman na secretary na treasurer. Na moja atakuwa mwanakamati. Si sawa?
Hawa watano hivi.
Hao watano. Haya, twende pale.
Semeni one time.
Unajua vile huwa tunafanya. Hata wale wengine wamekuwa hapa, nani wao wanawachagua? Wacha hata hao na wale wengine walikuwa hapo mbele. Saizi ni maraika. Najua saizi ni maraika. Saizi hata saizi mtasema ni maraika kwa sababu baada ya siku mbili utaanza kusema shetani.
Wanageuka. Wanageuka. Sawa.
Hiyo nawajua. Baada ya siku mbili, unajua shida ni hii, hawakuji kufanya kazi, wanafanya kazi kulingana na sheria.
Sheria ya kunyang'anya sisi.
Hiyo sawa, hata kama ni ya kuwanyang'anya, kama sheria imesema iwanyang'anye, itawanyang'anya tu.
Jambo lingine, if you don't change the way you do things, don't expect changes. So we have to change.
We supposed to change.
Ours.
Definitely.
So let us change the leadership so that we see changes.
Unajua shida ile iko.
Hebu nikuulize.
Wale viongozi wametoka wapi?
Walikuwa malaika.
Na kwani uchaguzi unafaa kufanywa baada ya muda gani? Kwa sababu wamekaa miaka yote.
Tumerekebisha.
Walikuwa wanapinga.
Sasa maswali hapo nyuma pana Tumerekebisha.
Walikuwa wamekatalia.
Au nafikiri milioni 9 wamekula ni pesa kidogo hiyo.
Hatujaomba.
Days wajaita mkutano. Sasa ni tutajua vile tutafanya. For those 90 days atakuwa David Mungai. Akuja hapa mbele. Vice Chairman. Vice Chairman ni Mary Kayesi. Secretary George Kimori. Treasurer Scholastica Wambui. Na board member kwa hiyo atakuwa Kaka James. Kwa hivyo si tumemaliza? Kwa hivyo sasa tufunge mkutano. Tuombe. Hapana, tuongei. Hatuongei mambo ya kuongea. Hapana, bwana salimia mimi. Tufanye hivi. Sasa tutaomba. Alafu tuonane baada ya siku ngapi?
90 days.
Baada ya 90 days tukuja sasa tufanye vile tunataka. Tutachaguana vile tunataka. Lakini tuchague watu ambao watatusaidia. Kutusaidia. Lakini hawa hapana malaika. Hawatafanya bila sheria. Kama walikuwa wakiwaambia pengine wataenda kufanya bila sheria, hapo sasa wamenoa, kwa sababu lazima watafuata nini?
Sheria.
Na sheria ni ile ambavyo iko na ile wanachama wanataka. Tuone wanachama wametimiziwa yao. Na nyinyi mkiambiwa mulipe pesa, hapana sema mutalipa. Tumeelewana?
Transparency.
Good.
Group ni moja peke yake.
Kaka James, sasa punguza. Tuombe.
Tunataka kuomba wale wenye kofia watoe tu.
Tutawaacha muongee sasa.
Wacha niwaeleze.
Kuna wazee hapa hawajiwezi. Kuna watu wayatima wako hapa. Tafadhali tunawaomba msitudanganye. Baba Junior, tafadhali mfanye kazi vizuri, na tunawaombea mupate title deed haraka inawezekana. Tafadhali.
Tunataka kuomba. Neno la Mungu linasema.